Bwana, kuna story hapa kuhusiana na huyu jamaa ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana kwenye muziki na hasa Watanzania wamemjua kutokana na kumchukua mdada wetu wa hapa hapa Bongo, Vanessa Mdee. Tunafahamu kabisa Rotimi mambo ni mazito kweli kweli, amekorea kwa dada yetu huyu msanii wa Bongo Flava ambaye kwa hivi sasa alisitisha kabisa kujihusisha na kazi hizi za kimuziki, akasema hapana, wacha atulie pembeni, awaachie vijana wengine waendelee, kwa sababu aliona kama muziki kwake hauna nafasi tena kwake, na ndipo alipopata kukutana na huyo bwana wake ambaye amekufa kweli kweli. Huyu si mwingine bali ni msanii wa Marekani mwenye asili ya Nigeria, Rotimi. Unaambia bwana amemwagia sifa kibao mpenzi wake Vanessa Mdee kwa kumzalia mtoto wa pili tangu atangaze kuwa wachumba miaka michache iliyopita. Hivi sasa ni takriban wiki moja toka mambo ya jipe vizuri kabisa, ambapo amebarikiwa kupata mtoto wa pili wa kike, mdogo wake na yule wa kwanza wa kiume. Kutokana na baraka hizo ambazo zimetoa kwenye familia yao, sasa hivi ni furaha kweli kweli. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rotimi ameona sio vibaya amsifie Vanessa kwa kumpa sifa motomoto juu ya hilo jambo lilotokea kwenye familia yao. Amesema anajisikia furaha sana kwa sababu ya kupewa tabasamu kiasi kwamba anahisi mambo ni mazito kweli kweli, yaani haamini kabisa. Rotimi anasema kwamba alishuhudia moja kwa moja Vanessa akijifungua, jambo hilo lilomfanya ampende zaidi na kuongeza pendo juu ya bibie huyo raia wa Tanzania ambaye kwa hivi sasa anaishi Marekani na huyo Rotimi wake. Nitanukuu maneno ambayo Rotimi ameandika kwa hisia nzito kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema, unapopitia maisha ya kutafuta mtu ambaye atatabasamu pamoja na wewe kupitia aina yoyote ya shida na wewe, unapopata mtu ambaye kupitia vikwazo vya aina yoyote bado watapata njia ya kucheka na wewe, jua tu umempata rasmi mpenzi wako. Ujumbe mzito kabisa wa Rotimi aliyoambatanisha na hiyo picha hapo ambapo Vanessa alikuwa kwenye chumba cha kujifungua leba. Mambo ni mazito. So ndio hivyo, nasi tukasema sio vibaya tukusogezee hiyo story kuhusiana na jambo hilo la Vanessa kupata mtoto wa kike na Rotimi kumwagia sifa kede kede. Jamani, kupendwa raha kama kawaida. Kwenye comments kwenye hii post ya Rotimi ambayo ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, waja wamefunguka kweli kweli. Wengi wakimsifu Rotimi namna ambavyo amekuwa akiweka penzi zito, kwa sababu comment ni zaidi ya 5,000. Yemi Alade, msanii huyo wa Nigeria, akasema congratulations. Mimaz pia akawapongeza. Huyu dada anasema halafu mkae mseme wanawake wote malaya. Je, mshawahi kutupenda kama Rotimi anavyompenda Vanessa? Yaani upendo wa agape unadhani utapata wapi ujasiri wa kuchepuka? Wanaume jamani, mjifunze kupitia Rotimi. Huyu hapa anasema nyie kuna watu wanapendwa. Kuna mtu ukimwambia tu nina mimba yako na block juu. Mwingine anasema mwanaume wangu popote ulipo, hata kama maskini uje basi ukae na mimi nikiwa naenda leba kama alivyofanya Rotimi. Umekaa namna gani hivyo jamani? Hebu kuwa romantic basi. So watu wanafurahia kweli kweli. Anasema mwingine ni raha nye, unatamani hata umzalie dunia nzima. Kuna wanawake wenzetu wamebarikiwa na wana bahati. Haya, namaliza na comment ya mwisho, nasema mimi bado naendelea kumwombea kila mwanamke, Mungu ampe Rotimi wake. Kila mwanamke anastahili haya mapenzi. Ndio hivyo bwana. Anyway, subscribe hapo ili kupata story nyingi zaidi. Hayo ndio maisha ya Vanessa na Rotimi wake. Msasa tunasema Vanessa pamoja na Rotimi, hongereni kwa kupata mtoto wa pili. Mungu awabariki mkazidi kuijaza dunia zaidi. Tunasubiri na ndoa jamani. Bwana Msasa kisasa zaidi.